Nitoe pongezi kwa baraza zima la madiwani pamoja na wataalamu kwa jinsi ambavyo tumeona matokeo ya fedha tunazotoa kwenye vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu vinaleta tija katika jiji letu la Dodoma. Kwa mantikio, niendelee kuasa kwamba tujitahidi kufanya screening ya vile vikundi vinavyopata mikopo ili tuweze kupata vikundi vyenye tija kama ambavyo leo tumeona. Na sio hichi tu, kuna vikundi vingi ambavyo pia vimefanya vizuri, lakini hawa wamekuwa wawakilishi wa vikundi vingine. Na sisi kama management tutasimamia hili kuhakikisha baada ya tamko la serikali, maana sasa hivi tumesitisha kidogo kutoa mikopo hiyo kwa vikundi hivyo, baada ya tamko la serikali kuruhusu kwa njia ambayo tunaona inafaa, tutasimamia ipasavyo kuhakikisha kwamba fedha za umma zinaenda kwenye vikundi vinavyostahili kupata mkopo huo.
Mimi ni kijana natokea kikundi cha Faru Product Leather Group. Tunajihusisha na uzalishaji wa bidhaa za ngozi kama viatu vya shule, viatu vya jeshi, viatu vya staff polisi, viatu vya maofisini, sandozi, mabegi, mikanda, wallet na kadhalika. Pia tunafanya repair nesi kwa viatu vilivyoisha soli na vilivyofumuka. Ningependa kwanza nimshukuru Mheshimiwa Meya wa Jiji la Dodoma, pia niwashukuru waheshimiwa madiwani, nishukuru afisa maendeleo wa jiji, pia nimshukuru afisa maendeleo wa kata pamoja na watendaji wa kata yangu ya Chamwino kwa kufika sehemu hii. Hichi ni kikundi kilichopewa mkopo wa shilingi milioni 50. Ndio tunasema ni asante sana, tumeshukuru sana sana sana, kwa sababu tulipokuwa na tulipofika sasa ni tofauti kabisa. Tumetoka kwenye mazingira magumu na kufika kwenye mazingira mazuri. Nilikuwa naombeni waheshimiwa, bila nyie sisi tusingekuwa hapa. Tunahitaji support yenu bado. Uzalishaji kwetu tayari tunamshukuru Mungu, tunajitahidi, lakini kwa upande wa masoko bado ni changamoto kidogo. Mheshimiwa Meya, mimi nilikuwa nakuomba baba yangu, kuna maonyesho nchi za jirani kama Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Kama Rwanda kwa mwaka wana maonyesho kwa mwaka wanaonyesha mara tatu. Mheshimiwa, nilikuwa naombeni support yenu jamani, na sisi tuweze kufika kule, tuitangaze Tanzania yetu, tuitangaze Dodoma yetu. Sisi ni vijana wadogo na tunafanya kitu kikubwa sana.
Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nipongeze hiki kikundi. Siku nilipokiona hiki kikundi sikuamini kama ni chenyewe, ni Tanzania tunatengeneza viatu tena jiji la Dodoma. Na ukiangalia tunasisitiza uchumi wa viwanda. Tayari tunaweza tukajivunia halmashauri ya jiji la Dodoma, tayari tuna kitu ambavyo Mheshimiwa Rais anasisitiza sana juu ya vijana wetu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, hao watoto hawana watu wa kuwatafutia, hawana mtu wa marketing. Endapo watapata mtu wa marketing atawasaidia sana, kwa sababu nakumbuka siku tulitembelea hiki kiwanda walilalamika sana juu ya mtu wa marketing. Hawezi wenyewe wakawa ofisini wanatengeneza viatu, watafute masoko wao, ni ngumu kidogo. Tuwashike mkono waheshimiwa madiwani, na waomba hawa watoto hata wakija kuomba mkopo wa milioni 100 tuwape. Kwanza kiwanda chao ni kikubwa, wamejitosheleza na wana sehemu ambayo ina duka, bado ile duka bado nasema sio sehemu nzuri. Mnaweza mkatafuta, halmashauri inaweza ikajitahidi ikatafuta sehemu ambayo iko open space, sehemu ya kuonekana, ili hata wakitengeneza kule mzigo ukaletwa hata katikati ya mji, kila mtu ajue ni sehemu gani mzigo unaweza ukapatikana, kwa sababu viatu hivi ni bora. Hivi viatu vingine nimeviona huwa wengine vinatoka South Africa. Why Dodoma? Leo tuangalie Dodoma, sisi ni kina nani? Watoto kama hawa wamekuja kutuheshimisha halmashauri ya jiji la Dodoma.
Nadhani tumepeleka vikundi Mbeya na tumepeleka vikundi vya sembe kimojawapo. Sasa kikundi Mbeya wanalima mahindi sana, mnatoa kikundi cha sembe Dodoma mnakipeleka Mbeya kwenye maonyesho ya Nane Nane ya kitaifa. Basi ningeomba hatujachelewa na maonyesho, mngepeleka kikundi hiki mkatangaze hivi. Mlitumia vigezo gani? Kanda Nyanda za juu kule wanalima mahindi mengi, afu mnatoa tena kikundi cha sembe ukipeleka kwenye maonyesho ya kitaifa. Mimi nifikiri mnapeleka hiki, wameonyesha.
Mheshimiwa diwani wa kata ya Chamwino na afisa mtendaji wa kata ya Chamwino, hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo. Lakini Mstahiki Meya, haya ni matunda ya sisi baraza la madiwani, kwa sababu tunafanya vizuri katika ile 10% ya kutenga 4% vijana, 4% wakina mama, 2% ya watu wenye ulemavu. Haya ni matunda ya kwetu sisi jiji la Dodoma. Kwa hiyo tujipongeze sote. Sasa nilikuwa na mambo mawili, Mstahiki Meya. La kwanza, kuna madiwani wenzetu humu wana shule wanaziendesha kwa namna moja au nyingine. Mfano, Mheshimiwa Ngelangela amesema vijana waende wakajitangaze kwenye shule. Mimi nilikuwa nataka niongezee kidogo. Ni vizuri hawa vijana akawashika mkono, maanake hizo shule wakienda wao wenyewe, tunajua mazingira mengi huwa tayari watu wameshajitengenezea mifumo yao. Sasa wakipata mtu wa kumsemea inaweza ikasaidia.